Oye, wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Mimi kama spika wenu nafurahia sana. I'm very delighted. Hata kama nachelewa, napata kikao inaendelea na bado mna agitate for change, for human rights. Nafurahia sana kuona vijana wanajijenga kupitia hii kikao. Mimi kama speaker, I want everyone to move ahead using this platform. Sasa mimi mahali nilikuwa, wacha niwapea siri moja. Kuna mchakato inaendelea ya kwamba when Kenya coughs, East Africa and the whole of Africa catches a cold. What do I mean by that? Ya kwamba sisi ndio mwanga. We are the light. We are the light of Africa. I want to tell you, whatever change that Kenya wants, it is being replicated in other countries. And I don't know how and where we go wrong as Kenyans. Tunaanzianga vizuri sana, but we never reach the goal. Lakini wenye tunafunza kazi wanakuja na wana implement na wanasahau na wanaendelea. Sisi bado tunazunguka. So what is wrong? Nini inakuanga baya na sisi? Is it uchochezi, wivu ama ni nini? So to my fellow brothers in Tanzania, I know wave of changes here in Africa. Kuna wave of change inaanzia na the young people. I want to tell the government of the day in Africa ya kwamba changes here at times change. Times change. So it is upon you to adapt the change within your young people. Young people are not your enemies. Know what they want and think with them. Hakuna haja wewe unaanzisha vita na raia wako ati ni wadogo. Hawapigi kelele. Just know what they want. Then change with them. Times change. So to my compatriots in Tanzania, my compatriots in Uganda and wherever in Africa, soldier on, agitate for your rights, but do it in a peaceful manner, thinking of your neighbor. Do not agitate for change, then burn your neighbor's car. Do not agitate for change, then burn your neighbor's shop. So time has come. Kenya is moving, Africa is moving, East Africa is moving. So with that few remarks, mi nataka kuambia hawa wanaharakati wa huko Tanzania na wananchi wa Tanzania, the only help we can offer ni mkifukuzwa huko, mkuje hapa tuweke kwa manyumba zetu. We can only give you asylum, but we cannot come there.
Viwete wake.
We cannot just come there to andamane.
Si ndio?
Suluhu, we don't want to interfere with your politics. But wenye wako huko, what we can do ni kuwa house here to your house wakati wako na asylum, si ndio? So with those few remarks, I want to adjourn the house until tomorrow, same time, same place. God bless you.
Asante.
Huyu mama Mama Samia huyo.